Close to concluding the Delivery Bureau, and once that is done, then I think we'll be taking on the different sectors that we want to start with. And I'm informed there'll be three areas of priority: tourism, blue economy, and infrastructure. No, but I think the most important part is how to get the finances for the programs or the projects for that matter.
Naamini lengo litafikiwa, lakini kufikiwa kwake kama alivyokuwa ameshauri, lazima tuanze na vipaumbele vichache ambao vitaanza kuleta matokeo haraka kwanza. Kwa hiyo kwenye kuliendea hili jambo kuna mambo ambayo yatatekelezeka ndani ya muda mfupi, pengine ndani ya miaka 2 matokeo yake yataonekana, mengine ni ya muda mrefu. Kwa hiyo tukijiwekea hivyo itakuwa inarahisisha, kwa sababu tunajipima na kuona kwamba haya masuala yanatekelezeka. Na katika kimoja pia alichosisitiza ni kwamba mheshimiwa awe anapata taarifa za mara kwa mara za maendeleo ya utekelezaji wa malengo haya tuliyojiwekea. Kwa sababu kwenye utekelezaji lazima kunaweza kutokea mikwamo na changamoto mbalimbali. Tukiwa tunampa hizi taarifa na kueleza changamoto zipi na mapendekezo ya jinsi ya kutatua, itatusaidia kuondoa hii mikwamo ili tuweze kwenda haraka kupata yale matokeo tuliyotarajia ndani ya muda ambao tumejipangia.
To report on the progress we've made, because we have a full-time team here now, which we will then build up over the next month. So we have Verena and Leila here at the present time, and then we've got another two people coming in the next few months. And I've just had an excellent meeting with the Chief Secretary, and we've gone through various things, but we're obviously working around the Presidential Delivery Bureau most prominently. But I was just saying to Her Excellency that we're here to help in any way we can, and we've got a great belief in the program you've got and what you're trying to do for the country, and it's a great pleasure both to see you again and to know that we finally got a, you know, we can get our feet under the table and get working.